Ya nafsi tubi fa innal mauta qad hanan, ewe nafsi, hebu tubia, mauti yameshakusogelea. Tubia kwa madhambi uliyofanya. Wasil hawa falhawa ma zala fattana, yaasi matamanio ya nafsi, kwa sababu matamanio ya nafsi hayakuacha kumpoteza siku zote mwanadamu. Wewe uliyefanya dhambi katika usiku wa kiza, wewe uliyefanya dhambi ukiwa peke yako, wewe uliyefanya dhambi ukishirikiana na mwenzako. Kam yaraka Allahu aswiya, mara ngapi jicho la Allah litakukuta kwenye maasi wewe. Mata natube, tutatubu wakati gani? Mata yatubu man la yatubu alana, atatubia muda gani yule asitaka kutubia hivi sasa? Bado milango ya toba ipo wazi, unaweza kurudi, Allah atakupokea. Usisubiri mpaka milango ya toba imeshafungwa ukaomba upewe nafasi urejeshwe tena duniani. Utaambiwa kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yubathun. Ukija huku tayari kuna pazia baina yako wewe na ulimwengu, huwezi kurudi huko tena. Wala usiyapigie hesabu madhambi uliyoyafanya. Umeyatenda madhambi makontena kwa makontena, ukayaangalia kwa wingi wake, ukakata tamaa na msamaha wa Mwenyezi Mungu. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Usiangalie wingi wa madhambi yako, bali angalia ukubwa wa msamaha wa Mola wako. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anayasamehe makosa yote. Ndugu zangu, fursa bado tunayo. Fursa ni pumzi hizi tulizonazo mpaka sasa, bado zinaingia na kutoka, bado tuna fursa. Tunaweza kubadilisha sistimu ya maisha yetu, tunaweza kufungua ukurasa mpya na Mola wetu, na Mwenyezi Mungu akatusamehe kwa yaliyopita na akatuongoza kwa yale yanayokuja. Tunaweza kulia sasa hivi, tunaweza kujuta na kuyasikitikia tuliyoyafanya katika maasi. Mwenyezi Mungu akatuangalia kwa jicho la huruma, akatufutia madhambi yetu, akatusamehe na kutuingiza katika pepo yake.